Sasa habari njema, serikali imeanza kutoa mkopo kwa wanaosoma diploma. Maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, huu mkopo mnapeleka elimu ya juu, anzeni mafunzo ya amali hayo. Tumescreen kozi ambazo zitapata mkopo. Tuliweka deadline ya kuomba mpaka tarehe 22, imeongezwa mpaka 29. Narudia hili tangazo, nilitoa Igunga, sijui niseme kwa sauti kiasi gani, sijui niseme kwa sauti kiasi gani. Kozi hizo tumezilist, lakini nyingi ziko hapa kwako. Kwa mfano, diploma programs ambazo unaweza ukapata mkopo ukisoma Mechanical Engineering and Railway Vehicle Technology ni hapa kwenu, sio? Nyingine Telecommunication and Railway Signaling Engineering kwenu hapa, sio? Automobile Engineering and Locomotive Technology kwenu, si ndio? Electrical and Railway Electrification Engineering si hapa? Haya, Pipework, Oil and Gas Engineering, Shipbuilding and Repair Operations, Ship and Port Logistics Operations, Road and Railway Transport Logistics Operations, Freight Clearing and Forwarding, Logistics and Transport Management, Procurement and Logistics Management, Aircraft Maintenance Engineering. Mungu awape nini? Kwa hiyo nyie mnaweza mka recruit wanafunzi kwa urahisi kwa sababu watapata scholarship. Bado ziko limited, but you are more competitive because you already, na ndio maana nimesema you have been ahead of time. Wakati tunapitia ni kozi zipi za diploma tutatoa mikopo. Ya kwanza ilikuwa kwenye afya, kwenye maeneo ambayo tunajua hatuna wataalamu. Lakini ya pili ya kwenu nadhani kama sio ya pili ya tatu. Watu wanasema kilimo, kilimo kipo, lakini ya kwenu iko juu zaidi. So logistics is very important for a country that pride itself as a strategic country geographically. Sasa hatuwezi kusema strategic jamani, lakini waje njooni nyie basi. Tunasomesha Watanzania wafanye mambo. That's what we're going to do. Na tutaendelea. Kwa hiyo mikopo ipo bwana. Rector. Haya maeneo na wewe msaidie kutangaza. Na ambao wameshakuja waambie wa apply. Wanaweza kupata. Na hiyo ni heko kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutupeleka kule. Kingine ambacho nimekiona katika nani, nimefurahi sana kuangalia nafundisha marubani. Tumeongeaongea na watu, najua ndugu rafiki zangu wengine watoto wao wameenda kusoma Marekani, extremely expensive. Mmoja amemsomesha mshahara wake karibu wote alikuwa anamsomesha kule, mkopo umemshinda. Mtoto amerudi sasa hivi tayari anaendesha Airbus. Lakini lazima aendelee kulipa ule mkopo. Wengine wamesoma South Africa. Very expensive. Sasa I think we have to work together. Kwa gharama hizi za kusomesha mapilot, watu ambao tayari wanacho wanaweza wakasomesha watoto wao, ni jambo zuri. Aliyenacho anaongezewa, sio? Lakini kazi ya serikali ni kuangalia na asiyenacho naye anapata. Aliyenacho anaongezewa is proper. We don't have anything against it. Kwa sababu kama mzazi anaweza akatoa hela anamwekezea Mtanzania. Huyu Mtanzania bado ni wa kwetu. Akiendelea tunafurahi. Lakini tunataka kijana wetu pale Nkasi, wazazi hawajiwezi kabisa, anataka kuwa rubani, baadaye aendeshe li Emirates Dreamliner au Qatar, ambapo kule kwa kweli ajira ni za kimataifa. Awe na pathway ya kufika huko. Anafikaje? Kwa gharama hizi nilizozisikia, no chance unless to create possibility ya kuwatrain. Na tuwatrain wengi. Kwanza asilimia kubwa ya marubani wamesema walioko nchini ni wageni. It's good. Hatuna ugomvi na wageni. Lakini tunajua Watanzania wanatafuta kazi. Watakuajiriwa. We have to look for a pathway na NIT na Wizara ya Uchukuzi tuko tayari kufanya kazi na Wizara ya Elimu. Kwa sasa hivi tunataka kuandika proposal namna ya kutengeneza scholarship, ku expand Samia scholarship, kwenda mbele zaidi, ku internationalize it, lakini basi walau kwa marubani tuweze kuwasomesha Watanzania kwa kutumia means testing, waweze kusomeshwa na serikali, waende huko. Tena tukiwapa mkopo akawa rubani mzuri, baada ya muda anaenda kule anasuka ile Qatar, analitoa pale anapeleka Buenos Aires, atashindwa kulipa mkopo wake. Lakini sisi hatuwezi kufunga mlango huyu mtoto wa Nkasi aliyoko pale Nkasi, atoka Tukuyu kama ndugu yangu Ulingeta Mbamba nadhani.
Anatoka sijui Tandahimba, ana uwezo na akili, competent, na ushindani unaweza kuwa mzuri na uwazi, tukapeleka kule. I think we need to do that. Kwa hilo nadhani lazima tulifanye. Lakini vile vile na nawapongezeni kwa sababu mmetenga, na kazi ambayo tutaifanya hapa mojawapo ni scholarship ambayo ipo. Na nikusikia ukisema na nyinyi mnatenga tenga hela zenu kidogo kusomesha. Ile scholarship ambayo inaitwa Transport Excellence Scholarship is something to be lauded, kwa applaud. Na wale watakaopata na waomba mtumie vizuri sana. Na mtufanye tupiganie kuongeza scholarship hizo. Nchi hii ni nchi ya kilojistikia, lojistikia sijui utaita ni strategic country where mambo mengi ni transportation, kumove vitu, mahindi kutoka Ruvuma kwenda Kenya, kuchukua kopa ya Zambia kupeleka ende nje, ndege kuleta watalii hapa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa tungependa hizi scholarship ziweze kutujenga zaidi katika capacity hiyo, lakini to be honest, my hope is we will internationalize our youth opportunities, waione huko duniani, wasome wakiona huko duniani kuna fursa. Tukae hapa tukiona kuna vijana cabin crew wa Tanzania. Nimewahi kukutana na Mtanzania mmoja tu kwenye Emirates, tena Mpare, sijui alitoboaje huko, na I was very happy. Lakini ukimkuta anaongea Kiswahili ni Mganda, Mkenya. Tanzania unakuta hapa anasema hatuna kazi, tuna shida ya kazi. We need to facilitate them and to give them exposure. Kwa sababu kuna vitu vingine bila sisi kuingia hawataweza. Alafu tunatembea unasema Watanzania wavivu, Watanzania wavivu, hawana ujasiri. Anayesema Watanzania ni wavivu, yeye ndio mwenye uvivu wa akili. Haoni magorofa yale tumejenga kule Kariakoo, magorofa 10 kabla ya mashine ya kupandisha zege, wanapandisha vijana mazege, wanapandisha juu na kushusha chini. Uongo jamani? Anasema Tanzania wavivu, yeye ndio ana uvivu wa kufikiria. Tunahitaji sisi kujenga fursa ya vijana wetu, kwa sababu hawajashindwa kufanya. Wanaendesha bodaboda huko mjini, wavivu hao? Ni wavivu? Anaendesha daladala ni wavivu? Wewe bwana uliosoma Sweden, mabasi kule yana kiyoyozi eh? Na dereva anaendesha masaa 8 anaenda kupumzika, sio? Anaendesha daladala hapa anapumzika masaa mangapi? Anaamka saa ngapi? Analala saa ngapi? Anapigania abiria. Hamna kiyoyozi. Mvivu nani sasa? Mswidi, Mtanzania? Anayesema Watanzania ni wavivu, yeye ndio mvivu wa kufikiria. Sisi tuna kazi ya kujenga fursa hawa vijana wetu ambao ni wachapa kazi. Alafu anasema wakati mwingine anasema watu wa pwani ndio wavivu. Hawa waliojenga huko Kariakoo wengi leba ni watu wa pwani. Au sio? Wanaenda kuvua usiku. Wanazunguka na kwenda kuvua, tunakula samaki, wanatoka wapi? Wanatoka Mahenge au Rombo? Ni watu wa pwani. Hakuna mtu mvivu Tanzania. Sisi ndio tunatakiwa tujenge fursa, na chuo hiki lazima kiwezeshe vijana wetu ambao ni wachapakazi by nature. Huwezi kupata fursa, hamna fursa, umefunga mlango, unatarajia uende wapi? Au vipi? Mnanielewa? Lakini tunaomba sasa haya tuhakikishe kwamba tunatoa fursa hizi na nyingine nyingi kwa uwazi na ushindani, hasa zile ambazo tunataka kulift wale ambao otherwise wasingeweza kuja. That's very important. Uwazi na ushindani. Ushindani wa haki ambao unamwangalia na yule ambao uwezo wake ni mdogo, lakini uwezo wake wa kifedha ni mdogo, lakini uwezo wake wa kuja kusoma ni mkubwa. Twende hivyo kwa sababu resources are limited, we must allocate them efficiently. The efficiency we need is to be both fair and to ensure that we pick the best going forward. Naamini mtafanya hivyo. Na nafurahi vile vile kwamba kuna mabweni yanajengwa hapa. Nafurahi sana kwa sababu yatatoa fursa vijana kuja kusoma hapa. Sasa mimi wito wangu kwa NIT, tutafanya kazi pamoja. Sijaja hapa kutoa maagizo. Ku encourage. Tuendelee kusomesha wakufunzi wetu everywhere. Tusijifungie hapa tukaanza kuzalisha watu waliosoma hapa, wanafundisha hapa hivyo hivyo. Dunia ina move very fast. Natoa wito vile vile tujenge staff exchange na similar institutions anywhere. Nimesoma kitabu cha Michael Shirima na today I really want to celebrate that man, the great man, the giant. The giant who is uncelebrated in Tanzania. Alianzisha Precision Air. Si ndio mambo ya aviation hayo? Alianzisha Precision Air. Nadhani hatujamcelebrate vya kutosha. Sisi kwetu ukiimba vizuri unakuwa celebrated sana, si ndio?
Ukiimba vizuri unakuwa celebrated. Ukicheza mpira vizuri sana unakuwa kama timu ya Simba, unakuwa celebrated everywhere. Si ndio jamani? Si ndio? Ukiwa mwanasiasa unakuwa celebrated. Hawa entrepreneur kama Michael Shirima, ndio maana nimefurahi Precision iko hapo. Now he's gone. Lakini mfano huu ambao tunauona what he did. Actually, ukiweza kuanzisha scholarship ya Michael Shirima tutafurahi sana. Michael Shirima scholarship on aviation. Why not? Wakati sisi hatuna ndege za kubeba watalii, walikuwa kutoka Arusha kwenda Zanzibar wanatumia ndege gani? Precision, eh? Si ndio? Au walikuwa wanaenda kwa miguu? Au wanaogelea? Walikuwa wanapanda kibinyiko? Ni Precision na ni Mtanzania ameanzisha. We need to celebrate. Na tumaini hawa vijana wanaosoma hapa wengine watakwenda kufanya vitu kama hivyo hivyo. Na ndio maana nasema, na sijui kwa carried away. Kuna watu wengi wanasema elimu yetu bwana isaidie watu, mtu ambaye hajasoma ndio ana pesa. Nchi itajengwa na waliosoma.